Sema, Bwana Yesu, wewe ni mwema maishani mwangu.
Bwana Yesu, wewe ni mwema maishani mwangu.
E Bwana Yesu, ni mwema juu ya familia, ni mwema juu ya afya yangu.
Bwana Yesu ni mwema juu ya familia, ni mwema juu ya afya yangu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kunitendea mema ulioyaandaa siku ya leo kwa ajili yangu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kunitendea mema uliyoyaandaa siku ya leo kwa ajili yangu.
Asante Bwana Yesu.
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 Nami nakutukuza.
Nami nakutukuza.
Nyanyua mikono yako juu. Neno lako la uzima Yesu liwatendee mema jioni ya leo na wapate kupokea baraka zako zote. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo kichwa cha somo kinasema
Ndiyo.
kuyaondoa magonjwa ya waganga wa kichawi.
Amen.
Kuyaondoa, sema kuyaondoa magonjwa ya waganga wa kichawi.
Kuyaondoa magonjwa ya waganga wa kichawi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu waganga kuna tafsiri mbili.
Ndiyo. Amen.
Kiingereza imeweka tofauti, lakini Kiswahili haijaweka nini?
Ndiyo. Tofauti.
Haijaweka tofauti.
Ndiyo.
Hata yule dokta anayekutibu hospitalini anaitwa mganga.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana utasikia hospitali fulani kuna mganga mkuu, mganga mkuu wa hospitali fulani, mganga mkuu wa hospitali fulani.
Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ndio maana hapo lazima tutofautishe kuyaondoa magonjwa ya waganga wa kichawi.
Ndiyo. Amen.
Hilo neno lazima uandike, wa kichawi.
Amina.
Leo ninafuta kila magonjwa ya waganga wa kichawi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na watu wengi wamepata magonjwa ya waganga wa kichawi kwa kwenda kuaguliwa au kwa kwenda kupigiwa ramli au kwa kwenda kutoa au kufanya chochote kwa waganga hao.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Na lugha nyingine wanaitwa waganga wa jadi.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Neno jadi maana yake asili.
Ndiyo.
Nabii anasema lazima utengwe na mwili wa asili.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari kuteketeza magonjwa ya waganga?
Amen.
Nisome kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 16. Nyakati wa Pili
Ndiyo.
sura ile ya 16.
Ndiyo.
Tuanze ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 13.
Ndiyo. Ninasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 11 hadi wa 13. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Natazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli.
Ndio.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana Yesu katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Amen.
Halo.
Amina.
Huyu mfalme Asa
Ndiyo.
alikuwa na ugonjwa wa miguu.
Amen.
Na alipokuwa na ugonjwa wa miguu, alienda kuona waganga ili atibiwe kiganga, waganga wa kichawi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Biblia inapoandika waganga inaandika waganga wa kichawi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini Biblia inasema hakumtafuta Bwana Yesu katika ugonjwa wake bali waganga.
Ndiyo.
Kilichotokea akafa.
Amen.
Wako watu wengi sana katika magonjwa yanayowatokea kwenye maisha yao wanatafuta waganga.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na wanapotafuta waganga, maana yake wanatafuta kifo au wanatafuta kuongeza lile tatizo.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Halo, wewe fikiria, fikiria kama mtu amelogwa, ni ugonjwa wa kulogwa, amelogwa na akalogeka akapata ugonjwa.
Amen. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Halo, anapoenda kwa mganga haina tofauti na kwamba ni sawa na mahali panaokawaka moto alafu kamimina petroli, manake ule moto unakuwa ni mkubwa zaidi.
Amen. Ndiyo. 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 Amina. Amen.
Ndicho kinachotokea mtu anapokuwa anategemea waganga kwenye magonjwa yake yaliyomtokea, mwisho wake yale magonjwa yanakuja kuwa makubwa zaidi.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Halo, na wengi namna hiyo mpaka afikie mahali afilisike, ndio unaona anazunguka kutafuta nini?
Amen. Ndiyo. Amen.
Maombi.
Ndiyo.
Halo,
Amen.
ni wachache, yaani mara chache sana ukute mtu ana uwezo wake anatafuta maombi, lakini atatafuta waganga, atatafuta kwenda huko na kule.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Akishaishiwa pale, anajua hata akienda hospitali akiambiwa fungua faili, hawezi tena kufungua faili hospitalini.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ndipo anaanza kutafuta nini? Maombi.
Amina.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Lakini nataka utambue jambo moja, ya kwamba siku zote kwenye maisha yako, katika jambo lolote, katika shida yoyote, katika pito lolote, usitafute waganga, mtafute Yesu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. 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 Amen. Amina.
Tafuta madhabahu, tafuta kuhani wa madhabahu.
Amen. Amina.
Huo ni msaada wako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama neno linasema hakumtafuta Bwana Yesu, alitafuta waganga akafa.
Ndiyo. Amen.
Wako watu wengi wamekufa kwa sababu ya waganga.
Amen. Amina.
Wengine mpaka wamefia kwa waganga wa kienyeji huko huko.
Ndiyo. Amina.
Halo, halo, halo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukienda kwa waganga unapata mashambulizi.
Ndiyo.
Tena ngoja nikwambie kitu hapa. Uko tayari nikwambie?
Amen.
Uko tayari nikwambie?
Amina.
Hakuna kitu mizimu inapenda kama waganga wa kichawi.
Amina. Ndiyo.
Mtu mwenye mizimu ya kiukoo hupenda sana waganga wa kichawi, kwa sababu anapoenda kwa waganga wale wa kichawi, ile mizimu inafurahia, yani inapata nguvu, yani unaipa nguvu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo.
Halo, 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 halo.
Amen. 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 Amen.
Leo hii kupitia wewe, kwa sababu wewe ni mfano wa kuhani kwenye ukoo wako, kupitia wewe, sema kupitia mimi, sema tena kupitia mimi, ninafuta magonjwa ya waganga wa kichawi kwenye ukoo, kwenye ukoo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Kupitia mimi. Kupitia mimi ninafuta magonjwa ya waganga wa kichawi kwenye ukoo. Kwenye ukoo.
Ziko koo ambazo zimeingia kwenye matatizo ya kimagonjwa ya mara kwa mara, kwa sababu wako watu wanaenda kwa waganga, na wanapoenda kwa waganga wanaleta magonjwa kwenye ukoo na familia.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Kuna watu wengine wana magonjwa mpaka ya ukimwi.
Ndiyo.
Usifikiri kwamba wao ndo wazinzi sana, si kweli.
Ndiyo. Amen.
Ni magonjwa ya kichawi.
Amina.
Uko ukimwi halali na upo ukimwi wa kichawi.
Ndiyo. Amen.
Ninakutangazia kuanzia sasa, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya waganga wa kichawi hayatakufikia wewe, hayatakufikia wewe, hayatagusa maisha yako, hayatagusa watoto wako, hayatagusa afya yako.
Ndiyo. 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 Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Kama tuko pamoja, ruka juu, sema amen.
Amen.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Na dalili kwamba mtu ana magonjwa ya waganga wa kichawi, halo, au ana magonjwa ya kichawi, dalili ya kwanza, mtu anakunywa dawa haponi.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amen.
Anakunywa dawa afanye nini?
Haponi.
Anakunywa dawa afanye nini?
Haponi.
Hebu nisomee Yeremia 46 mstari wa 11.
Yeremia 46 Mstari wa 11.
Yeremia 46 mstari wa 11. Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Neno la Yesu nasema, panda uende Gilead, ukatwae zeri, e binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu,
Aha. Aha. Hey. Aha. Hey. Unatumia dawa nyingi bure Aha.
bure tu, hupati kupona kamwe.
Mpaka kamwe imeandikwa.
Ndiyo.
Mtu anatumia dawa nyingi bure, lakini haponi.
Amen. Ndiyo. Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mimi nasemaga bora mtu anayeendelea kuombewa na anaendelea kumtumikia Yesu, unafaidi mara mbili.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kwa sababu moja, unafaidi baraka za Yesu, lakini namba mbili, unao uhakika wa kupona.
Amina. Ndiyo. Amen.
Hata kama kwa wakati huo unaona hujapona, lakini unao uhakika kwa sababu umefuata Mungu wa kweli.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa watu wanatumia dawa nyingi bure, na hii inasababisha matatizo mengi hata ya kiafya.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Nakuta mtu anaambiwa hii ni dawa ya kuponda ponda, tafuta majivu, tafuta mtishamba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Anatoka hapo na bado za hospitali anakunywa.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Akitoka hapo anatafuta zile dawa. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Anasema hizi dawa za Kimasai.
Ndiyo.
Kuna Masai wengine ni matapeli.
Amen.
Sio wote.
Ndiyo.
Wengine kweli wana asili hiyo, lakini wengine ni matapeli.
Amen. Ndiyo.
Anapiga tu mgololi namna ile, anaweka pale makopo makopo, na ukiona miti shamba unaamini kweli kweli.
Ndiyo.
Ngoja nikusaidie jambo moja.
Amina.
Nguvu zako peleka kwenye madhabahu.
Amen.
Mtafute Yesu kwa bidii.
Amina.
Katika kila eneo.
Amen.
Ukiwa na afya njema mtafute Yesu.
Amina.
Kama kuna udhaifu mtafute Yesu.
Amen.
Yeye ni zaidi ya dawa zote duniani.
Amen.
Sema Yesu zaidi ya dawa zote.
Yesu ni zaidi ya dawa zote.
Au umekataa? Umeanza kukubali. Rudia.
Yesu ni zaidi ya dawa zote duniani.
Kuna kitu hapa Yesu ananiambia.
Ndiyo.
Kuna watu wanateswa na sauti za waganga.
Ndiyo.
Wanateswa na nini?
Sauti za waganga.
Kuna watu wengine hajisikii kwenda kwa mganga yoyote wa kichawi.
Ndiyo. Ndiyo.
Akiwa hana hela.
Ndiyo.
Akishapata mafanikio, yani yeye anajikuta ameshaenda kwa mganga, amemaliza, amerudi, ndo anajiuliza hivi nimeendaje?
Ndiyo. Amen.
Anaanza kujiuliza yeye mwenyewe tena.
Ndiyo.
Nilifikaje kule? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hebu nisomee kitabu kile cha Zaburi 58 mstari wa 5.
Zaburi 58 Mstari wa 5 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mstari wa 5.
Asiye isikiza sauti ya waganga,
Asiyeisikiliza sauti ya waganga, Yesu ndiye anayempenda.
Ijapo wanafanya uganga kwa ustadi.
Hata kama mganga anapiga kwa ustadi, anapiga vibuyu namna hii, anazunguka mara saba, mara ngapi anazunguka, hata angefanya uganga wa ustadi wa namna gani, Biblia anasema asiwepo anayesikiliza sauti ya waganga.
Ndiyo. Amen.
Ninafuta sauti ya waganga kwenye masikio yako.
Jina la Yesu.
Ninaondoa sauti ya waganga kwenye masikio yako.
Amen.
Halo.
Amen.
Sikiliza. Mtu anaenda kwa waganga wa kichawi mara kwa mara,
Ndiyo.
anabadilika na kubadilishwa, anakuwa mshirikina.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Anakuwa Mshirikina.
mshirikina. Amen.
Anakuwa nini?
Mshirikina.
Unajua watu wengi wamekuwa washirikina bila kujijua.
Amen.
Mshirikina sio mchawi.
Ndiyo. Amen.
Lakini mshirikina anatumia vifaa vya kichawi.
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Mshirikina ni mtu ambaye yeye anatumika kuua ndugu yake na kumtoa kafara, hata yeye ajui.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na akisikia msiba ndo wa kwanza kulia.
Amen. Ndiyo.
Lakini ni yeye.
Ndiyo.
Huyu anaitwa mshirikina.
Amen.
Mshirikina anaweza kuua hata watoto wake.
Ndiyo.
Hata ajui kama ameua yeye watoto wake.
Amen.
Ni mshirikina.
Ndiyo.
Anaambiwa nenda tu barabarani katupe yai, pasua mara, chukua mayai manne, pasua mara nne.
Ndiyo.
Rudi nyumbani. Anaenda kweli anapasua mayai manne.
Ndiyo.
Anatulia nyumbani. Anashangaa kila baada ya miezi minne kunatokea msiba.
Ndiyo.
Alafu hajui ni yeye.
Amen.
Ndio wa kwanza kulia, nimefiwa jamani. Kumbe ni yeye alienda kutupa mayai manne yakapasuka.
Ndiyo. Amen.
Kumbe ilikuwa inawakilisha kila baada ya miezi minne anakufa mtu mmoja.
Amen.
Lakini yeye hajui. Naye anasikitika, naye anaumia.
Ndiyo.
Halo? Kwa mshirikina saa nyingine anaweza asijue kama ni yeye.
Amen. Ndiyo.
Kwa sababu ya kupenda dawa za waganga wa kichawi.
Amen.
Yesu akutenganishe na kila maroho ya ushirikina katika ukoo na familia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Watu wengi.
Ndiyo.
Watu wengi.
Ndiyo.
Saa nyingine wao wanasikia hata vitu vinatembea kwenye mwili. Anashindwa kujua ni vitu gani.
Ndiyo.
Siafu sio siafu. Inzi sio inzi. Wanatembea tu.
Ndiyo.
Wengine unakuta kwa namna fulani, unakuta hata kwenye masikio anasikia tu zzzz, zzzz, kama nyuki.
Ndiyo.
Zzzz, zzzz. Anashindwa kuelewa hii ni nini.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kila magonjwa yanayosababishwa na kishirikina hayatapata nafasi kwako.
Ndiyo. Amen.
Inasema kila tatizo la kishirikina linaloleta magonjwa ya waganga wa kichawi hayatapata nafasi kwako.
Ndiyo. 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 Amen.
Hayatapata nafasi kwako.
Amina.
Hayatapata nafasi kwako.
Amen.
Hayatapata nafasi kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema napiga waganga
Napiga waganga
wa kichawi.
wa kichawi.
Sema napiga waganga.
Napiga waganga
Malizia.
wa kichawi.
Kwenye ukoo, kwenye familia.
Napiga waganga wa kichawi.
Najua wengine ni ngumu.
Ndiyo.
Lakini ni vizuri.
Ndiyo.
Ukigundua kwenye ukoo wenu, naomba kila mtu anisikilize hapa. Ukigundua kwenye ukoo wako kuna mtu ana tabia ya kwenda kwenda kwa waganga,
Ndiyo. Ndiyo.
ase na wewe jipange sawa sawa.
Amina.
Ndio wale wanaotoa watu kafara na yeye anakuwa wa kwanza kulia kwenye msiba, kumbe ndo yeye.
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Kuna familia zingine au koo zingine wanajua kabisa babu ni mganga, bibi ni mganga, wanajua.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Si shangazi ni mganga, anajua.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Ukishafahamu vitu kama hivyo, wewe unawakilisha ukoo.
Ndiyo. Amen.
Wewe ni lango la ukoo.
Amen.
Unapokuwa umekubali kuokoka na kumfuata Yesu, wewe ni lango la kwenye ukoo.
Amen.
Ukiwa kwenye familia, wewe ni lango.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine usiseme mimi nimeokoka peke yangu.
Ndiyo.
Ulitaka kuokoka na nani? Basi waandikie barua application, jamani nawaomba muokoke, nisiwe peke yangu. Waandikie barua.
Amen.
Andika barua kwenye ukoo, jamani nawaomba please, dada yangu, kaka yangu, na kuomba sana umwamini Yesu tuokoke, na kuomba sana. Andika barua. Halo? Lakini kwa sababu mambo ya kiroho hayaendi namna hiyo, unapokuwa hata uko peke yako kwenye ukoo, Kupitia wewe uganga utaisha.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Ndio. Amen.
Kupitia wewe washirikina watamalizwa.
Ndio. Hey.
Kupitia wewe madhabahu za uganga, madhabahu za marehemu hazitasimama kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.